Na after hapo Sele apewe nafasi aongee.
Sasa haya, order, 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 order.
Mobimba nakuona nakumbuka Raila bana.
Bunge la Mwananchi. Kwa majina mimi naitwa Absalom Odhiambo Onyango. Mimi ndio MCA wa Korogocho Ward na mimi ni product ya bunge la wananchi. Simesikia ikisemekano hapa. Sasa sisi tumekuja kuomboleza Raila Amolo Odinga kwa sababu baba amepigania nchi mpaka mahali amefika, si ndio?
Ndio.
Lakini nataka nipatiane onyo kwa wale watu ambaye sasa wanasema ati Raila Amolo Odinga amekufa, ati sisi hatutaongea. Hiyo ni yako na weke kwa nyumba yako na watoto wako. Tutaongea liwe liwalo, tutaongea. Hii threatening yenye unaleta ati sasa baba amekufa, my friend, ndio sasa sisi tumeanza. Raila Amolo Odinga amelala, lakini spirit yake iko ndani yetu. Kwa hivyo sisi hatutatishwa na mtu yoyote kutuambia ati baba amelala. Sasa sisi hatutaongea kitu ambacho tunataka tuongee, tutaongea. Oburu Odinga, umefanya kitu ya maana kukuja hapa bunge la wananchi. Unakumbuka Raila Amolo Odinga alikuja hapa wakiwa na Gaucho na wakakaa mpaka kwa kiti hapa kwa bunge, na hii bunge lilitupatia mwelekeo ya kuweka sufuria kwa kichwa kabla Raila ashikane na William Ruto. Kwa hivyo tunataka tushukuru watu wa bunge kwa kusimama na wananchi wa chini. Oburu Odinga, umesikia watu wamesema hawana kazi. Mimi niliambia William Ruto, ukitaka kumaliza mambo ya kazi, kuna watu hapa kwa serikali wani wazee hawezi fanya kazi. William Ruto avute kazi, andike vijana kazi. Because sasa Gen Z anasema anaenda maandamano. Akitoka akienda maandamano, babake anaenda kazi. Yeye anasema hana kazi. Baba yake ni mzee. Ruto avute baba yake kazi, andike kijana kazi. Kwa hivyo Oburu Odinga, tunakuweka kwa task ya kwenda kuambia William Ruto wale watu wazee wapatiwe pesa yao ya uzeeni, waende nyumbani wachunge ng'ombe. Hawa vijana wamevaa masuti, huyu kama amevaa masuti, tunataka waingie kwa maofisi wafanye kazi, kwa sababu kichwa yao iko timamu. Ya mwisho, nimesikia hapa ule amesema yeye ni interior ya bunge la wananchi. Nataka niambie huyo CS wenyu hapa la bunge, nataka nimtume Nyeri aende alete huyo Mutahi Kahiga hapa Central. Na kama ametoka hapa mumwambie nimemtuma aende Nyeri akamate Kahiga alale hapa Central. Na mimi nataka niwaambie watu wa bunge, Raila Amolo Odinga hajalala, mtu ashina jina Raila Amolo Odinga. Na kama Raila amekufa, nani hawezi kufa? Hakuna mtu hawezi kufa. Mimi nilijua Raila Odinga ni spirit, hawezi kufa. Baba sasa amelala. Mimi nasema kufa dereva, kufa makanga, kufa abiria. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tutasimama na jina Raila Amolo Odinga mpaka mwisho. Mungu awabariki.
Asante. Bunge, bunge ah. Naomba kabla tujaongea kusimama kwa heshima tu. Vijana wetu hao wamekaa chini. Hawa ni officials. Sasa naomba simameni nyuma yao. Simameni tu nyuma yao. Alafu usipige makofi. Sawa, hao ni vijana wetu, si ndio? Bunge, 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 bunge ah. Nimeshukuru sana. Mimi sijakuja hapa kuongea, lakini tumekuja kukumbuka mzee wetu Raila Amolo Odinga. Huyu mzee, mimi ni product ya bunge, lakini sio hii bunge ya offline. Mimi ni product ya bunge ya online. Tulianza na watu wenye walijua kitu inaitwa Kenyans Online, tukaingia kitu inaitwa Kenya Community Abroad, tukaingia kitu inaitwa Kenyan Forums, tukaingia mpaka Bidii Africa, Jamii Forums and so on. Tulikuwa na forums mingi sana from 1999 mpaka tukakuja tukakuwa na social media wa saizi. Na ningeomba sana Wakenya, mkikumbuka Raila Amolo Odinga, mkumbuke vitu vinne alisema lazima tupigane nayo. Majangwa manne, mnazijua? Watu wa bunge mnajua ni nini? Sasa nyamaza. Sasa baba alisema kwamba lazima tupigane na ujinga, umaskini, ugonjwa na ufisadi, si ndio? Ujinga, umaskini, ugonjwa na kama tunataka kuenzi baba Raila Amolo Odinga, lazima tupigane na hizo vitu vinne. Tukijifanya kwamba tunapigana ama tunamwenzi, lakini hatupigani na hizo vitu vinne, itakuwa ni vigumu. Na ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu ndugu yangu Jaoko aliniambia kwamba nakuja hapa, nimeona ni vizuri nikuje na yeye.
Na nisisitize kwamba baba hawezi kulala na nafasi yake ipotee hivyo hivyo. Lazima tukuwe na Raila Amolo Odinga Foundation as soon as possible. Lazima tukuwe na Raila Amolo Odinga Foundation as soon as possible. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na ugonjwa. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na ujinga. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na umaskini. Na lazima tukuwe na njia ya kupigana na ufisadi, si ndio? Hivyo ndio tutakuwa tunaenzi Baba Raila Amolo Odinga. Hizi zingine tunasema ni mambo mengi. Hii Raila Amolo Odinga Foundation itaweza ku create an institute ama njia ya kuentrench devolution, kwa sababu devolution ndio njia yetu ya kufanya governance hizi, si ndio? Sasa hii njia yetu ya kufanya governance lazima tuweze kuifanya kuinua watu wengi sana kutoka kwa umaskini. Hii ndio zaidi ya miaka 10 tangu tuenzi devolution, na ndio mara ya kwanza tunakuwa na kitu inaitwa middle class. Watu wanaingia kwa middle class from all over parts of this country without stepping into Nairobi. Kitambo ili ushike milioni 1 ama shilingi 500,000 lazima ungeingia Nairobi. Siku hizi makaunti 47 watu wanaendeleza biashara zao, wanafanya kazi za serikali na wanafanya kazi zingine pia zimefunguliwa na watu wa kibinafsi bila kuingia Nairobi. Na hiyo ndio uzuri wa devolution. Na vile baba alikuwa anapigana na devolution, watu wengi sana walipoteza maisha yao. Kuna vijana hata hapa walienda kwa street kupigana ili tuweze kuendeleza devolution ikuwe hapa. So hili Raila Amolo Odinga Foundation lazima tukuwe na njia pia la kupigana na umaskini. Lazima ikuwe na empowerment wing. Na pia lazima tukuwe na njia ya kupigana na ugonjwa. How do we empower our hospitals, our sub-county and county level dispensaries to ensure that lazima zipigane na ugonjwa. Hivyo ndio nafikiri tutakuwa tunaenzi Baba Raila Amolo Odinga vizuri. Kama hatujapigana na vitu vinne, the four ills, alituambia saa zote amekutana na wewe kwamba we have four ills. Unazijua? Ujinga, ugonjwa, umaskini na ufisadi. Lazima tupigane nazo. Sasa hizi zingine tunaweza kuwa na siasa, tunaweza kuwa tunapishana na mawazo, lakini lazima tupigane na hizi vitu vinne. Sio lazima ukuwe ODM, unaweza kuwa na DCP but you're fighting poverty. Unaweza kuwa KANU lakini you are fighting umaskini. Lazima tuendeleze hiyo, na pia tukikumbuka Baba Raila Amolo Odinga, the open forums. Na mimi sana sana nafikiri for the first time vijana wengi yenye wamekuja kutuona, I've tried to empower them in the small way. Na nataka tushikane na Jaoko mwenye saizi ni patron wetu to empower bunge. Because mimi najua manufaa ya kukuwa na free voice hapa. Lazima tukuwe na free voice hapa. For the first time, ndugu yetu Jaoko, hii bunge la wananchi lazima ikuwe na its own channel na streaming service na ikuwe na kamera yake. Ili isipimiwe kamera kama dawa ya kutibu ugonjwa fulani, si ndio? Sasa ikuwe na kamera yake, mwenye ana operate kamera yuko pale, moderator wako hapa na microphone tofauti tofauti, anashikilia anapatia mwenzake, alafu tukuwe na kasheti tujue kwamba watakaa hapa ama kuna sehemu hapa yenye watapewa watu wanakutana bila kunyeshewa, si ndio? Hatuwezi kutoka kuongea. Sasa ikinyesha mfululizo hatutaongea, lazima tukuwe na sehemu ya kuongea, si ndio? Sasa tuachie hii mambo ya multimedia, nitaongea na Jaoko, tutaongea. Nafikiri Agai alikuwa amesha reach out na tulisikizana hata budget, na tulisema kwamba moving forward lazima tafute njia ya kuempower bunge la wananchi, especially this one because this one is the central one, na ndio ina inspire zile zingine ndogo ndogo ikue na nguvu na iendeleze hii mazungumzo, the free voice. Hata kama hatusikizani, Baba said and he went to jail for 9 years kwamba let us agree to disagree. Lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kukua na mawazo moja saa zote, na ndio itakuwa vizuri na itakuwa ndio urembo wa demokrasia yetu. Kwa hayo machache, naomba tuendeleze injili ya Baba na tuhakikishe kwamba tumepigana na hayo majangwa manne ili tuweze kuendeleza Kenya yetu. Asanteni sana.
You are a leader. Wananchi, asanteni sana. Kwa wale wanijui, naitwa Mheshimiwa Daniel Oria Odhiambo. Mimi ni MCA pale Dandora, Dandora 45. Nimesema ni asante sana kwa kukuja basi siku ya leo, kwa sababu juzi after kutoka Bondo niliona huyu kijana ambaye mlichagua hapa kama rais wenu Nikamuuliza tu swali moja, ndugu yangu, hii miaka yote nimekaa kwa siasa, nimetamani kukua moja yenu, kukua kama mtu ambaye wa bunge la wananchi. Procedure ni gani? Ama ni pesa inalipwa? Jamani, nilijibu hata aniita. Hata tunashangaa leo yuko hapa. Hakuanga. Jamani, saizi tuko kwa ile kitu ambayo inaitwa kuomboleza. Najua kila mtu hapa anaomboleza. Lakini hizo zote tuwachie Mwenyezi Mungu aliye juu, yeye ndiye alipanga. Siku ya leo haikuwa siku yangu. Siku ya leo ilikuwa siku ya patroni wetu ambaye ni Jaoko Oburu Odinga. Nimesikia watu wamekohoa hapa. Nimesikia mavijana mmekohoa. Mimi nataka kusema mmekohoa at the right time.
Thank you.
Sawa sawa? Sawa sawa?
Ndio.
Nimeambiwa hamuna kazi, hamuna sijui nini. Mtu wa kazi yako hapa. Msishtuke. Msishtuke na msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo tutaenda haraka haraka. Nafikiria nimeitwa hapa ndio introduce MCAs wenzangu. Kabla sijaendelea sana, ningependa niite Bwana Mashaji ambaye ni MC wa Korogocho hapa.